Viongozi hao wakiongozwa na Bwana Johnson Huang wamempa pole Mheshimiwa Rais Samia kufuatia msiba mkubwa wa kitaifa wa kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli na kumpongeza kwa kushika nafasi ya urais. Wamesema wafanyabiashara wa China wapo tayari kushirikiana na Tanzania katika kukuza uchumi na kuinua ustawi wa wananchi kupitia uwekezaji mkubwa wanaokusudia kuufanya.
Areas which making hurdles to the business community.
Tuna matarajio makubwa na Rais wa Tanzania na pia tuna matumaini kuwa Tanzania inaelekea kuwa nchi yenye maendeleo makubwa ya kiuchumi. Kwa hivyo sisi tumeweka Tanzania kuwa nchi ya kipaumbele.
Akizungumza na viongozi hao, Rais Samia amewashukuru wafanyabiashara hao na ameahidi Tanzania itashirikiana nao katika uwekezaji kwa manufaa ya pande zote mbili. Amesema serikali itafanyia kazi matatizo yanayokwamisha uwekezaji wao ikiwemo upatikanaji wa vibali vya kazi, kodi na ucheleweshaji wa malipo. Wakati huo huo, taarifa ya Ikulu imesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho jioni anatarajiwa kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kuwa rais. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa imesema rais ataelezea masuala kadhaa ya kitaifa pamoja na mwelekeo wa serikali.
Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na itakuwa ni hotuba yake ya kwanza kulihutubia Bunge. Hotuba hii ya Mheshimiwa Rais itatolewa kuanzia saa 10 za jioni, na hivyo tunapenda Watanzania wote wafuatilie hotuba hiyo ambayo itarushwa moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii.